Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli. Hii ni aibu, haya ni mazito kweli kweli. Kama ulipitwa na bifu kati ya Gigy Money na Mashalove, basi mimi Mswahili na leo nimekuja na hili nikuambie kitu gani hasa kilikuwa chanzo kwa ugomvi huu ambao unaendelea huko mitandaoni. Gigy Money jana alikuwa iko live bana, na katika vitu ambavyo alivyoongea ilikiwemo na swala zima la kusema kwamba Mashalove ana ngoma, Mashalove ana ukimwi na nini, mambo alikuwa ni mengi bana. Sasa katika kuongea vile bwana, kumbe bana Mashalove alikuwa kaiona ile live na nini, japo alikuwa kawa blocked na nini. So alivyoiona ndo amejibu hapa, kamjibu Gigy Money bwana kwamba hey, jamani haya ni makubwa. Mimi sitaki kuzungumza zaidi, hebu twende moja kwa moja kumsikiliza Mashalove, alafu tarudi hapa tutazame comments za wadau mbalimbali wanasema nini kuhusiana na huu ugomvi hapa.
Teja, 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 amka, amka, usio umelala huko. Najua yani usingizi wako unaupata kwa shida. Mzee wa kusniff. Mzee wa maunga na mangano. Unga wa sembe na unga wa ugali Madonna, wewe njoo hapa. Unajifanya taila eh? Unajifanya taila, hebu njoo kwanza hapa akili yako niiweke vizuri sababu naona ubongo wako unasheki. Njoo unyonye hapa kwa mama yako. Mimi mama yako kwanza nimeliuza hili jitu jamani. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tabia ya kutajataja jina langu ukiwa unakaa kama hauna kazi ya kufanya. We nyang'iti wewe. Nyang'iti wewe usojua vibaya huna haya. Profesa wa kuzua, nikome. Upo? Eti dada yako nimemsaidia. Sijui dada yako wewe una hela kumsaidia dadangu. Mama yako mzazi tu ulikuwa unampa 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya ukimwi. Wewe lisalisa wako ulikuwa unampeleka kwa sababu anaenda kuchukua dawa za 150,000. Ulikuwa unalalamika, Masha, mama yangu nimempa 150,000. Jana tu mama yangu hilo limekuja mama yangu. Limekuja nyumbani linataka 150,000 nimpe akanunue dawa zake za ukimwi. Nilimtuma mimi aende huko kwa nani, kwa mabwana zake mpaka apate malazi. Sio wewe ulikuwa unamsema mama yako mzazi aliyekuzaa. Dunia yenyewe imekugeuka. Na ndio maana umeenda kumgeuka hadi mama yako mzazi unasema oh, hiyo 150,000 ukimpa anaenda kuwapa vinyasi. Haya, mama yako mzazi unamwona na kinyasi. Utasema mimi ulinisaidia wapi? Na hiyo kauli yako ya kusema eti oh, Masha wasanii wote mabwana zake anaifanya kaka zake. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Hao wasanii wote unaoona hao wa kiume ambao wananisupport hata kwenye vitu vyangu, naomba uniwekee simu vizuri wewe binti, nitakupiga wewe kwanza. Wanaonisupport mimi vitu vyangu muda wote unavyowaona. Sio wanaume tu, hadi wanawake. Hao wote mimi mwenzako wanaume ni kaka zangu, na hao wanawake wengine ni dada zangu, wengine ndio hivyo tu, yani kama wadogo zangu, kwa sababu nina roho nzuri. Sio kama wewe. Wewe hao wasanii wa kiume tatizo unawatakaga, unawataka kulala nao, wanakukataa, mwili wako unanuka, hawataki kuwa karibu na wewe kwa sababu kamdomo, yani domo lako hilo linakuponza. Ndio maana mwenzako mimi wanajiona kama dada, unakuta mtu anakuja kuomba ushauri, dada yangu nifanye nini? Upo wewe sasa, iko ndio kinachokufanya uone mimi natembea nao. Si unanielewa? Na la kwako nalijua. Na tena uje taratibu, njoo kwa kutulia binti, ukiwa huo mdomo wako unaufanya sio nitautandika na unanijua. Mwenzako nina mdomo na hii hapa naweza. Unanijua. Ukijifanya taila, hauna utaila wa kunishinda mimi manyonyo. Si unanielewa? Kutwa nzima una kazi ya kuomba msamaha kwa bosi wangu Zuchu. Hawezi kuwa karibu na wewe au kina Diamond, watu wote hawakualika hata kwenye event yoyote. Kutokana wewe mdomo wako huo ukikaa umemsema huyu, yani wasanii wote hauongei nao. Hamna kampuni inayokutaka licha ya wasanii. Wewe binti unakula wapi? Eh? Unaumia bibi eh? Ha! Naitwa Masha wa Tashtiti. Sijui mnanielewa Tanzania.
So comments zimekuwa ni nyingi sana bana, hasa ili swala la Mashalove kumuhusisha mama mzazi wa Gigy Money. So comment ya kwanza hapa ni kutoka kwa Lily Fashion TZ, anasema astaghfirullah, wazazi ndio pepo yetu, mama wa mwenzio ni mama yako, ya Rabbi akusamehe. Huyo mwingine aitwa Loveness anasema Mashalove, kwa nini muingize mzazi kwenye issue zenu binafsi? Sio sawa, hii ni kesi na atakaye kupeleka polisi ni huyo mama uliyemwanika hapo, akaweka emoji ya kulia pale. Lakini huyu anaitwa Blazy Daily anasema hiki kichambo hakina udambwi udambwi, haya dawa za ukimwi zinauzwa jamani, keka emoji za kucheka pale na nini. Na huyu anaitwa Miss Gladi anasema kuna muda elimu ni muhimu sana wallahi, hata ile ndogo tu ya kuondoa ujinga. Lakini huyu anaitwa Official Guidot anasema Masha achamba kishule ya msingi, anachamba kishule ya msingi. Lakini huyu anaitwa Surana anasema kwa nini lakini mama yake kaingia vipi? Kaka emoji za kulia pale. So watu wengi bana Wameonyesha kukasirishwa na kitendo cha Mashalove kumuingiza mama mzazi wa Gigy Money katika ugomvi wao binafsi. Na huyu anaitwa Ifa One kasema, Masha kipenzi, hukupaswa kumuhusisha mama yake kwenye masuala yake, masuala yenu, hasa kwenye ishu za maradhi. Umekosea sana. Suala la ugonjwa ni private ya magonjwa, mgonjwa na daktari wake. Kipindi mnaambiana hayo mambo mlikuwa na ukaribu. Hapo umekosea. Utampa wakati mgumu sana yule mama kwenye mazingira yake anayoishi na hata atakapoonekana na watu. Kusema kweli ni jambo baya sana. Kusema kweli hili jambo amelizungumza Ifa One, ni kwamba hili swala la kutaja maradhi ya mtu hadharani, hasa masuala ya HIV na nini, kisheria yule mama akienda kushtaki ana haki ya kumshtaki Mashalove, na Mashalove anaweza kupatiwa akakafungwa, labda kupatiwa adhabu yoyote ile, kwa sababu hakufanyiwa sawa yule mama. Yaani yule mama kumtaja, kumwingiza katika magomvi yenu na kumtaja hivi maradhi yake sijui nini, zile mambo ya ndani, hapa kukakosea. Kama kuchamba kitakiwa mchambe Gigy Money kama Gigy Money, na wala sio kumwingiza mama yake mzazi. So nitafuatilia kwa undani zaidi kwa hii kesi hapa, tuone itakavyokuwaje na jinsi ambavyo mama mzazi wa Gigy Money atakavyochukulia na itakuwaje. So mimi ndo Mswahili na nimekuleteni hili hapa, naweza kucomment hapo chini kuhusiana na huu ugomvi ambao unaendelea huko mitandaoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.